Karibu sana mtazamaji wangu kwenye Webamba TV. Kwa majina naitwa Mtoto Lumuchele from Kakamega, Chimoi Kwambu. Kaunti ya Trans Nzoia, eneo la Masasuli Lwandeti. Wakazi wa Masasuli Lwandeti wameweza kuhuzunika sana baada ya nyoka ya mita 1.5 kuweza kuuma mtoto mmoja kule.
Kutukanwa ni kwingi.
Mwanaripota wetu Okoli Riziki ndiye ataweza kutupea taarifa kamili.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji. Hii ni sauti ya Wakoli Riziki na hizi ni taarifa nilizokuandalia. Naam, majonzi yalitanda kote, simanzi sio simanzi, katika kaunti ya Trans Nzoia eneo la Masasuli Lwandeti, kutokana na kifo cha mtoto kilichosababishwa na nyoka. Nyoka alimuuma mtoto na hatimaye akapoteza maisha. Baada ya mazishi watu walifumukana kurudi kwao, lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya siku chache huyo nyoka alirudi kwenye kaburi alipozikwa yule mtoto. Kwa hasira ya kumpoteza mpendwa wao, wanakijiji walimvamia huyo nyoka na kumtia mauti. Kwa hiyo hali ilisababisha mamake marehemu kugaragara kwenye kaburi la kulia akiomboleza mwanawe. Je, huo ni ushirikina au la? Ningependa kupata maoni ya watazamaji. Hii ni sauti ya Wakoli Riziki nikiripotia kaunti ya Trans Nzoia. Tukutane pindi atakapojiri inshallah.